Mi naamini maneno ya wazee wetu na wahenga pia yalikuwa na nguvu sana, sometimes yanafanya kazi mpaka leo, japokuwa vijana sometimes tunakuwa tunadharau sana yale mazuri ambayo walituachia babu zetu, lakini ukiyafuatilia kiundani ama kindakindaki kama ambavyo wataalamu wa mambo wanasema, basi utakuwa unaelewa nini inamaanisha, kwa sababu mapenzi yako na nguvu sana. Kinachomkuta Paula wa Kajala sasa hivi bana, sijui niiweke vipi hii, lakini naamini ni watu wengi walikuwa wanategemea pia kuona kama lile penzi bwana linapotea ama linaisha hivi, lakini huwezi amini mtu mzima Rayvanny sijui kampa nini huyu mtoto, kwa sababu mpaka sasa hivi binti ndo kwanza kama anaanza vile, mambo yamekuwa mengi sana. Gospel Unlock ndo TV ambayo unaitizama, lakini pia naamini the way ambavyo umesubscribe hapo chini, ndo maana pia unakuwa unaenjoy yale mazuri kutokea kwetu. Pembeni yako hapo mkono wako wa kulia kunayo kengele ambayo ukiturn on notification kengele hapo, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kupata haya mazuri ambayo Gospel Unlock inakusogezea, mtu wangu wa nguvu popote ambapo upo. Naamini pia sasa hivi ukiwa umechill na pozi lako na kinywaji chako baridi, basi unaenjoy yale mazuri kutokea kwetu. Sisi tumeona ni sawa kama leo tutakusogezea hii info ambayo kwa upande wangu na kwa upande wa Gospel Unlock pia tumeona kama inaleta maneno yanakuwa mengi sana. Bana, mapenzi ya wawili wanasema miache tu, kwa sababu hata walikokutana na kilichofanya wao wakapendana inawezekana msikijue. Kasumba ambalo limetokea hapa katikati hii miezi miwili fulani hapa kati ya Konde, lakini pia Rayvanny mwenyewe, mambo ya mahakamani na nini, naamini pia watu wengi waliamini kwamba huenda zikapelekea hata ili penzi sasa hivi kufa, kwa sababu nyimbo pia nyingi zimetolewa hapa katikati. Lakini moja kati ya ajenda ambayo aliifanya imefanya pia Rayvanny kuonekana kama alikuwa deeply sana kimapenzi na huyu mtoto wa Kajala ni ukisikiliza baadhi ya nyimbo ambazo ziliimbwa before hata sisi hatujasikia hii kasumba ya Rayvanny pamoja na mtoto wa Kajala kufikia pale ambapo wamefikia kwenye bifu lao. Sasa inaonekana kabisa kwamba mtu mzima Rayvanny na Paula wamependana sana, lakini Paula pia kiukweli sasa hivi ndo naambiwa mtoto hasikii wala haambiliki kwa Vanny Boy Mr. Chui kutokea WCB Wasafi. Bwana, mtoto ana enjoy na amezama kiukweli. Kujua kitu ambacho kinamfanya mtu akazama kiasi hicho, muda mwingine na kuaga ni ngumu sana kuelewa, lakini naamini tu kwamba ni mapenzi ya kawaida ambayo yanakuwepo, japokuwa kumekuwa na komenti nyingi nyingi za aina tofauti tofauti pia. Moja kati ya kitu ambacho mimi nakubaliana nacho ni kwamba unajua kuna zile tabia hasa hasa kwa watoto wa kike kwamba the way ambavyo unazidi kumdisi mwanaume wake ama kumwongelea vibaya mwanaume wake, hii huwa inapelekea yeye kumpenda sana yule mtu. Yani the way ambavyo unamwongelea vibaya, basi hiyo inaweza kufanya pia mtu azidi kukupenda wewe ambaye unaongelewa vibaya, sasa kwa dada zetu wa watoto wa kike. Mimi nimeona watu wengi sana ambao huwa wanaenda kupelekewa taarifa za hovyo kwa wanawake zao, kwa watu wale ambao wanawapelekea taarifa wakiamini kwamba wataharibu ule upendo kwa kutoa zile info, huwa mara nyingi inakuwa vice versa, kwa sababu huwa wale wanawake zao wanazama ile mbaya, tofauti na ambavyo ulikuwa unafikiria mara ya kwanza. Nafikiri hiki ndo ninachokiona sasa kwa bibie Tanasha Donna kwamba bibie Komlazi, bibie Paula, jinsi ambavyo anakuwa deeply kwa Rayvanny, yani imekuwa too much, unajua imekuwa too much kiukweli. Comment zimekuwa nyingi kiukweli. Sasa nimecheza na hizi comment sana hapa, nimeperuzi kiukweli, lakini nikasema maybe niweze kuona kwa ndugu zangu pia ambao wanaitazama TV ya Gospel Unlock kutokea sehemu tofauti tofauti, wana maoni gani kwenye hili, kwa sababu kiukweli bibie Paula amezidi kuonekana akiwa anazama kwenye penzi la mtu mzima siku zinavyozidi kwenda. Rayvanny mwenyewe au vipi bwana, ambavyo anaposti pia da video clip akicheza nyimbo za Rayvanny, lakini pia ukicheki tu kwa caption zake unaona kabisa mtoto haambiliki na asikiki. Sasa tumwombee pia kwa Mwenyezi Mungu asije kuzama sana alafu baadaye upepo ukachange akalia. Si unafahamu pia mambo za kunywa sumu zinajitokezaga hapa kati. So kama Vanny Boy amefanikiwa kumshawishi bidada akampenda ile kindakindaki, basi natamani kuona kama Anamtendea haki, yani anaenda naye sawa na mapenzi yanakuwa yako ile kindakindaki, au vipi bwana? Najua kwamba watu wengi wanatamani kuona penzi linakuwa la kudumu. Hakuna ambaye anaombea mabaya wakute. Mimi naamini kati yetu sisi Gospel Unlock, lakini pia wewe ambaye unaifuatilia ya Mungu mengi, japokuwa hatuwezi kujua nini ambacho kipo ndani. Tukiamua kufuatilia sana pia itakuwa mbaya bwana. Tomorrow is another beautiful day.